Step nyingine na kuingilia shetani, ayuha alahbabu fillah, ni almaasiya hiyo, khutwatan khutwa, pole pole yoenda na wewe, haendi na wewe akakuona wewe ni kijana multazim, wasali wafanya kila kitu, atakwenda na wewe pole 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 kabisa. Ataka wewe uzini, mfano hakwambii toka msikitini nenda kazini, pole pole utapita pale, atakupambia mwanamke anaopita, anza kumwangalia angalia pole pole, mara umsalimie, kama yule moja muadhin tulitoa kisa chake, yuko juu ya sakafu alikuwa akipanda kuadhini pole pole, lakini jiranini kule yule mwanamke yomwangalia, aondoke, amwangalia tena pole pole. Siku nyingine akimaliza kuadhini, yule mwanamke akamchekesha na yeye akacheka. Siku nyingine pole pole akienda, akipita pale akamsalimia, akimaliza kumsalimia, siku nyingine pole pole akamwambia karibu, ingia nyumbani. Akamkaribisha, akamwambia nimekutamani, nataka nikuoe. Halali? Amwambia ni halali, si wataka kumuoa wewe, ni halali. Step baada ya step. Baada kwamba ameanza kupendana kwa njia ya haramu, sasa akamwambia mimi nataka nikuoe. Mwanamke amwambia yule mwadhini ambayo saa zote alikuwa maskini msikitini, akamwambia mimi kutaka kunioa nipenda sana babangu, nimemshauri babangu amekataa, mimi ni Mkristo, lazima na wewe pia uingie kwenye Ukristo. Polepole mpaka akawacha dini, akaingia kwenye dini ya Ukristo, akaanza kulewa, akaishi na yeye. Mara siku moja amelewa nyumbani, kupanda juu mpaka chini, akaanguka akafa, ilhali si Muislamu. Yule mwanamke aliotia kwenye shimo hilo, baada muda amepata ndia ya kutubia, alhamdulillah, yeye amesilimu. Huyu maskini aliyekuwa mwadhini akafa njia ambayo si kwamba ni Muislamu. Alikwanza vipi? Pole pole, step after step, pole pole, enda na wewe shetani, futa tu kidogo, ni mara moja tu, ni leo peke yake tu, usinini tu, step baada ya step, shetani atakupeleka mpaka akuangushe.